Mashati wanakwenda mashuleni, kumbe tayari washaingia kwenye hicho chama. Ni wangapi viongozi ambao wako ndani ya serikali sisi hatuwajui, lakini wako humo. Mtu akiwa kiongozi anayo nafasi ya kushawishi jamii nyingine kuweza kubadilika. Kwa lazima tufike mahali tulione hili tatizo. Sisi mkoa wa Kilimanjaro tumeandaa maandamano ya kupinga na kuonya juu ya jambo hili. Kwanza kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba sisi hatuhusiki na haya, kwa sababu tumeona na historia inatuonyesha katika vitabu Sodoma na Gomora waliangamizwa kwa sababu hii ya ulawiti. Na sisi Mungu atuepushie mbali, asije akatuangamiza. Tunataka kuweka ushahidi mbele za Mwenyezi Mungu kwamba sisi hatuhusiani kabisa na jambo hili. Mungu aone kwamba sisi tunakataa jambo hili. Kwa hili tunawaalika kwanza watu wote ambao wameguswa na hili wasogee karibu, wawe na sisi siku ya tarehe 8 kuanzia saa 3 hapa BAKWATA mpaka uwanja wa Mashujaa. Tutaongozana na watu, tutafanya maandamano ya amani, na serikali taarifa wanayo, polisi taarifa wanayo, na ulinzi utakuwepo, hakuna chochote kitakachoharibika. Lakini pili, tunataka kuwaonyesha mataifa ya nje kwamba sisi tunapinga tabia hii ya ushoga. Kama walikuwa wana kasi kubwa wakaona watu wamenyamaza, wajue kwamba watu wanapinga na wanaona kabisa jambo hili ni baya, na sisi tutaandamana kuonyesha hisia zetu. Na viongozi wa chama, tukija tukijua tu kwamba kuna kiongozi wa chama amejihusisha na mambo, sisi tutakaa naye mbali. Hatutasapoti chama hicho wala hatutakuwa naye karibu. Kiongozi yote anataka kugombea nafasi yote, tukija kubaini kwamba yeye amejiingiza kwenye chama hicho, sisi tutamtenga, hatutakuwa naye. Na kijana yoyote ambaye amejihusisha na mambo haya, tutaanza kumnyanyapaa kutoka sasa. Na hiyo hatutasema hizo ni tunakiuka haki za binadamu. Sisi tunaitengeneza jamii, na jamii njema iliyolelewa vizuri ni ile jamii ambayo ipo sasa hivi inajielewa na inaweza kuiendesha nchi, kwa sababu walilelewa vizuri na walitengenezwa kwenye mazingira mazuri. Asanteni sana.